Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, karibu kwenye mpasho wa Kulmiye TV, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2020. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, tumekuandalia habari kemkem, lakini kwanza tupate vidokezo. Shirika lisilo la kiserikali la Search Common Ground leo hii limefungua mradi wa kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 katika kaunti ya Garisa. Mkutano rasmi ambaye imefanyika hivi leo katika kaunti ya Garisa, eneo la Tana Garden Hall, madhumuni kuu ikiwa ni kufunguliwa rasmi mradi wa kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 katika eneo la Garisa. Mradi hiyo kwa jina la Pamoja dhidi ya Corona linalofadhiliwa na shirika la Search for Common Ground natazamiwa kuzaa matunda. Mikutano hiyo iliyojumuisha washikadau mbalimbali wakiwemo wenyeji, viongozi na hata mashirika mbalimbali. Judy Kwemwa ambaye ni mkurugenzi wa Search for Common Ground tawi la Coast ameambia wanahabari kwamba mradi huu litafadhiliwa na Umoja wa Ulaya likikita kambi kwa eneo hili kwa miezi 5 zijazo.
Search for Common Ground has come to launch a project, Pamoja dhidi ya Corona, funded for 15 months by the European Union to support Garissa County community, both the government actors, the national government, the county government, coordinating teams working on COVID, on Corona, as well as communities that are working to mitigate the impacts of Corona in Garissa County. We have had an inception meeting and a launch meeting that has brought together stakeholders, wide representation. We have with us the Office of the Regional Commissioner. We have with us the national, the court user, the judiciary represented by the court user committee. We have persons living with disability. We have sheikhs who also are very instrumental to the messaging and the uptake of information and measures that are being put in place for people to keep themselves safe against corona.
Aidha, mkurugenzi huyo alieleza umuhimu wa mradi hii ikiwa ni kuelimisha wanajamii, kupunguza unyanyapaa huku ulimwengu ukipambana na ugonjwa wa COVID-19.
Information is very powerful. So part of what we will do is provide access for credible information. Kama kwa huu mkutano kuna watu wamesema wenzao ambao wanafanya kazi na wao na wako kwa nyumba zao tayari wameaga dunia kwa sababu ya shida ya kupumua, shida ya maradhi ya moyo na shida zingine ambazo zinaonekana kama ni symptoms za corona. So ya kwanza ni kupunguza stigma because sasa ile iko sana ni stigma. Hakuna mtu anataka kuongea mambo ya corona, hakuna mtu anataka kuambiwa ameshika corona. Kuna huo uoga. So the first thing is to begin to address the stigma ya watu kukubali na watu kujua kwamba hii ugonjwa ikikushika tahadhari zake ni kubwa sana. But also tutakuwa na ambassadors, tutakuwa na watu wa jamii, the sheikhs, the young people, the women, the persons living with disability, the university. But also this project is partnering with other organizations. Kama sasa tumeshikana na Red Cross.
Kwingineko alielezea shirika hili haliko peke yake bali linashirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu, yani the Red Cross, kufikia wanajamii. Tosma Ugal kutoka shirika la Msalaba Mwekundu alisifu ufanisi wa mradi huu akitaja kwamba ni muhimu sana kwa kujulisha wanajamii, haswa jamii hili ambao hawaamini kwamba ugonjwa wa korona upo na wengine kuogopa kupata na ugonjwa wa COVID-19.
Good afternoon. My name is Tusma Ogle. I represent Kenya Red Cross Garissa branch. Since Corona started, we've been on disaster response mode. We were dealing with floods, we were dealing with desert locusts, we were dealing with Corona. So Corona is an issue that we already has assisted us to be on response mode. Corona in Garissa is an issue which the community, mostly the community is not believing in it. We are being funded by the European Union through two projects. There is a massive project in which EU is funding Kenya Red Cross in different counties, and there is also under the Youth Empowerment Project. So with funding from that, we were undertaking mass testing at Garissa University for 40 days since August. But the community arriving and coming to be tested was very little, the people who are coming.
And this is because one, there's an issue. We undertake mobilization, but the community still doesn't believe there is corona. And the community is also afraid of the stigma that comes with you either getting corona or being sent into isolation, even if it's a negative test, even if it's sometimes you're told you have symptoms.
Kwa upande mwingine, maneja wa mipango katika shirika la Search for Common Ground aliwashukuru wale wote waliofanikisha mradi huu, ambapo ikiwemo pamoja na viongozi wa kidini pamoja na wale wote waliofanikisha mpango, akiwataka waweze kuwa kwa pamoja ili kufanikisha.
This very important occasion and really to thank everybody, the TOTs from the ground, people from Hulugho, the court users committees, the sheikhs, and everybody really. The people living with special abilities were represented here. We have no words to really thank you better, but we say it has been inspiring that you stood with us here, and it is more motivating that everybody here has committed to work with us in this project between now until towards the end of next year to make sure that our people are safe and are cohesive and are engaging in development agendas despite the many challenges that have been brought up by COVID.